Jina lako naitwa nani?
Naitwa Juliet.
Naitwa Juliet.
Ndiyo baba.
Ndio umesema umetokea wapi?
Nimetoka Ufaransa.
Unataka Ufaransa.
Ndiyo baba.
Unasumbuliwa na hasira. Ukikosewa na maadui zako unakuwa na hasira sana.
Ni kweli baba. Ni kweli umeniona.
Na hiyo kitu imehamia kwa mtoto wako, anakuwa na hasira sana.
Ni kweli baba.
Eh?
Ni kweli.
Ah.
Ni kweli.
Sasa unasema watamjua Mungu wangu, watamjua Mungu wangu. Maadui nao wakajiapisha. Maadui nao wakafanyaje mama?
Wakajiapisha.
Wakajiapisha, wakaenda kwa waganga, wakakufunga, wakasema hata muona Mungu wake kwenye ulimwengu wa roho, tamfunga.
Ni kweli umeniona. Ndiyo. Ndiyo baba.
Ndio maana umekuwa na mtu wa ghadhabu, mambo yako hayaendi unavyotakiwa.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Mtoto wako anasoma lakini haendi, anakutana na competition kubwa kwenye masomo yake, na kamekuwa na hasira.
Ai. Ndiyo kabisa baba. Ndiyo kabisa umeona.
Wamekufunga wewe mafundo 7, alafu hiyo kifungo wakaachia kwa mtoto kwa ajili ya hasira, wanaharibu masomo yake.
Anatapika damu kila asubuhi.
Nani?
Mtoto.
Mtoto anatapika damu kila asubuhi.
Ndiyo baba.
Oh.
Alafu nilipokuwa nimekaa pale niliona mtu ameshika bunduki ndefu.
Mtu ameshika bunduki ndefu.
Ndiyo ananipiga. Alafu kama umetokea hapa.
Mimi nikatokea.
Ndiyo.
Ehe.
Ukawa umesema umekubaliwa.
Sema umekubaliwa.
Ndiyo.
Maadui zako wanaenda kupambana na Mungu na wewe unaenda kupata kibali.
Ukasema
Mungu anakupenda, ananiambia kwa sababu umekuwa mwaminifu kwake. Umeelewa? Pamoja na mapito yote hukumkana Mungu. Jambo hilo limempendeza Mungu sana. Bwana ananiambia atakufungua. Na anapokufungua atafungua na kijana wako. Lakini kijana wako atakaa siku 7 akijitakasa, akijitakasa. Hata kama mtaondoka baadaye mtatumia namba ya simu ya kanisa. Alafu siku ya 7 nitapata uongozi wa Mungu namna kumfungua mtoto wako kama sehemu ya hitimisho.
ndiyo.
Lakini kutoka sasa Mungu anaingilia kati juu yako.
Ndiyo baba.
Unanielewa? Jesus. Mighty name of Jesus. Wewe nani?
Mimi ni mizimu.
Wewe ni mizimu.
Hey.
Kwa nini mmemfunga mtu huyu?
Ah, huyu. Unajua huyu. Tumerudisha vyote.
Mmerudisha vyote.
Hey, tumerudisha.
Rudisha vyote. Rudisha.
Huyu ni milionea.
Huyu ni milionea.
Tunamzuia.
Kwa nini mlimzuia?
Atajenga makanisa. Anajenga makanisa hapa.
Anajenga makanisa. Sasa kwani kanisa ni la kwenu?
Hey!
Kanisa si la Yesu Kristo.
Hey!
Kama anajenga makanisa kwa nini mmzuia?
Ah, ah, ah.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Hey! Tuki ni Tanzania nzima.
Tanzania nzima ndio mmemzunguka yeye.
Hey! Hey! Ndio, tunamfuata aliko. Mtoto wake mkubwa na miaka 30 leo. Tumemharibu.
Mmemharibu.
Hey! Kwa sababu ya huyo Mungu wenu.
Na?
Hey!
Jesus name.
Kwa sababu ya huyo Mungu. Hey!
Jesus name.
Hey!
Get out.
Tumekula mali zake zote.
Spirit anger.
Ili
Mighty name of Jesus Christ. Out.
asijenge makanisa.
Huh?
Ili asijenge makanisa.
Ili asijenga makanisa.
Alikuwa na mabasi Arusha, Dar es Salaam huyu.
Alikuwa na mabasi Dar es Salaam, Arusha.
Tumekula yote.
Oh.
Alikuwa na magari 25 madogo. Magari mlangoni ameozea pale, tumeozesha.
Mkaiwezesha.
Na nyumba kali hapo Usarifa.
Angalia watu wanavyopambana na vitu vigumu. Huyu mama ametokea Ufaransa.
Tumeharibu vyote, tumekula. Tumekula, tunamlamba. Tunamletea wanaume wa kila aina.
Ndio maana Mungu anakuleta vuka Yordan ili uvuke.
Tunamletea wanaume.
Afunguliwe. Na mizimu yote mwachilie. Na mali zake zote Mungu azirejeshe. Kuja.
Tumemvunja mikono.
Mmevunja mikono.
Tumemvunja miguu. Tumemfanyia operation. Tumetoa mayai 4 ya utumishi, ya uprofeti, ya kazi ya Mungu hizo. Mungu huyo. Toka Mungu.
Mlifanyaje?
Toka Mungu.
Mlifanya njia gani mpaka mnamtoa?
Mayai 4. Tulikuja usiku wa manane alivyoanza kujitakasa. Sasa watu wanayemwimbia Mungu tunawakamata watu hao.
Kwa hiyo kakamata hata na wale watu ambao wanajitakasa.
Tunawakamata.
Kwa nini mnamkamata?
Tunawakamata. Watu tunamzuia, maana anaweza kumtumikia Mungu huyu. Anaweza. Mayai 4 tumetoa makubwa tumboni mwake.
Rejesha.
Rodesha.
Siwezi rejesha.
Huwezi kurejesha.
Nimechukua.
Umechukua.
Nimechukua.
Ukapeleka wapi?
Tumempiga umasikini.
Ukampiga maskini.
Leo tunampiga umasikini.
Alafu tajiri wake ukachukua ukapeleka wapi?
Amefikaje hapa?
Mungu amemleta.
Amekujaje hapa huyu mtu?
Mungu amemleta.
Ai.
Na kila mtu aliyefungwa, kila mtu aliyefungiwa baraka zake, kila mtu aliyewahi kufanyiwa operation alafu akaharibiwa ni mbinu ya maadui, kila mtu aliyekaa ama amesimama, ninapomfungua huyu na wewe unafunguliwa. Bwana Yesu anapomfungua huyu na wewe unafunguliwa. Naona nyoka aliyekaa amemviringisha mtu mmoja, namuona nyoka amekaa kama mkanda, unatembea una nyoka kwenye kiuno chako, amekuletea na ulemavu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, in the mighty name of Jesus. Nyoka wa kiganga, nyoka wa kichawi, shika huyo nyoka wa kiganga. Umetupiwa nyoka wa kiganga akakaa tumboni, akaharibu mayai ya uzao wako. Wewe uliyetasa, leo ni siku yako. Wewe uliokaa muda mrefu hujapokea watoto, Mungu anakufungua. Nyoka wa kichawi, the mighty name of Jesus, na kufungua kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao walikanyaga kwenye madhabahu fulani kwa nia nzuri, lengo lao walikuwa wanamtaka Mungu, lakini kwa bahati mbaya hiyo madhabahu, sio madhabahu zote, hiyo madhabahu mtumishi huyo alishakengeushwa na adui, anamtumikia adui kuzimu. Kwa hiyo walipofika tu nafsi zao zikakamatwa. Na ukitaka kujua nafsi yako imekamatwa, kutoka siku hiyo kazi zako zote kwa Kiswahili cha sasa zimekuwa mikosi, zimekuwa mikosi, zimekuwa mikosi. Kwa nini? Walichukua nyota yako wakakuachia mikosi. Kila mtu anajua au hajui, alikanyaga madhabahu ambayo Lucifer, shetani, amekalia hiyo madhabahu kupitia huyo mtumishi. Kwa jina Yesu na kuamuru, achilia hiyo nafsi, achilia hiyo nafsi, wewe joka. Alafu shetani ananiambia nino halali, maana hao watumishi walikuja kwangu kuzimu wakataka watu wengi, alafu ili wao wanachukua nafsi. Kila mtu aliyechukuliwa nafsi yake kwa kujua au kutokujua, na irejesha hiyo nyota yako in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yes, Bwana arudishe nyota yako. Bwana anaondoa hiyo roho na anarejesha nyota yako. Namuona shetani ambao ni joka kuu aliyelaaniwa, anasema hivi, hawa watumishi walikuja kwangu wakasema wanataka agano na mimi, wao wanataka mali, wanataka wanadamu. Oh, na mimi nikafuatana nao, alafu nikachukua nafsi. Alafu ananiambia shetani, anaambia wewe Sumbe, kwani unanivurugia mipango? Nasema sio mimi, Yesu Kristo anavuruga sasa kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kila aliyeshikwa mguu wake, angalia yule kule aliyeshikwa mguu wake, wewe nyoka, wewe nyoka, achilia hiyo miguu yake, achilia hiyo miguu yake, achilia hiyo miguu. Namuona nyoka ambaye amekaa kwenye paja la mwanamke. In the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Achilia wanadamu. Baadhi ya watu walidanganywa wakaenda kuzimu, wakaenda kumsujudia shetani. Yesu alipozaliwa, mamajusi waliongozwa na ile nyota, wakaenda kuona mahali mtoto alikozaliwa Yesu Kristo. Maana yake walienda kumuona Mungu aliyekuja kwa njia ya mwili, na walipofika walisujudia yule mtoto, wakatoa manemane na sadaka zao na uvumba. Biblia inasema walipomuona wakasujudu. Nataka niwaambie watu wengi walienda kwa shetani badala ya Mungu, wakamsujudia shetani. Mahali popote ambapo ulimsujudia adui kwa kujua bila kujua, nafsi yako ikakamatwa, mikosi ikaanzia hapo, magonjwa yakaanzia hapo. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru nafsi yako na igawanya na iharibu, haribu hiyo roho ya kishetani, haribu wa muunganiko wa kishetani in the mighty name of Jesus Christ. Jesus.
Achilia nafsi za watu hawa. Achilia baraka za watu hawa. Achilia utajiri wa watu hawa. Achilia njia zao. Mauti ondoka. Namtenga yule nyoka wa zamani, Ibilisi na Shetani. Namtenga na watu hawa. Namtenga na kanisa la Mungu ali hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wamekuita mwenye kutupwa, Bwana anakurejesha upya. Wamekuita mwenye kutupwa, huna thamani, Bwana anarejesha thamani yake ndani yako. Jesus.